Hello bwana Gidi na Ghost, mimi naitwa Lilian, huyo pia na miaka 23 kutoka Meru, na ningeomba mnipatanishe na bwanangu anaitwa Joseph Mutwiri, ana miaka 30 na tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na mtoto mmoja.
Ah.
Tulikosana na bwanangu last month baada ya mimi kwenda kwa anti yangu, na aliponipigia simu nikamwambia niko huko kwa anti na ni kama hakuamini. Okay, huyu alikosana bwanake kwa sababu alikuwa ameenda kwa anti na alipopigiwa simu bwana alidhani labda ako kwa anko ama labda kwingine.
Mm. Au sio?
Kwa hivyo wacha nimpigie ili tuone vile tunasaidia hiyo kesi. Kwa hivyo naomba Lilian ushike simu yetu.
Please enter your complete PIN number.
Yule wa kwanza simu yake hatujaweza kumpata, kwa hivyo tunaruka kwa patanisho nyingine, na najua patanisho huwa zinakuja nyingi sana, kwa hivyo huwa tunachagua chagua. Ukipewa nafasi, tafadhali usizime simu unless kama umeogopa.
Mm.
Hello.
Hello Lilian. Lilian, habari gani?
Niko poa.
Uko mahali unaweza ongea?
Eh,
Haya, zima redio hapo nyuma, tunasikia echo ya redio. Zima tafadhali.
sawa.
Zima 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 zima, hatutaki kusikia echo.
Sawa, nakupata sasa.
Na uongee kwa sauti. Sasa Lilian,
Eh.
unasema eti ulikuwa umeenda kutembelea anti yako.
Nilimwambia bwanangu anipee pesa ya kutengeneza nywele. Venye alinipea sasa ilikuwa on Sunday ndo nikapita kwa nini? Nikapita kwa anti yangu hapo karibu.
Okay, ulikuwa uende salon lakini ukaamua kupitia kwa anti.
Eh.
Alafu?
Ndio sasa akanipigia simu akaniuliza kama nimemaliziwa kutoka nywele, nikamwambia eh, lakini nimepita kwa anti. Ndio yeye sasa akajamu, nikamwambia ongea na anti yangu kama uamini. Venye nilipatia anti yangu sasa akakataa kuongea na yeye, akakasirika. Akaniambia sasa mi sitaki stress, kujia vitu zako uende.
Aya. Yaani kitu kidogo hivyo akaamua uende uchukue vitu zako uende.
Eh.
Na ukaenda ukachukua vitu ukatoka, ama ulifanya namna gani?
Nilikuwa hata na mtoto ndio sasa nikachukua vitu nikaenda.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi nilienda Nairobi kwa baba yangu. Sasa namsaidia kazi kwake.
Na hii ilifanyika lini?
Ni January last month tu 2021.
January juzi juzi hapa. Na tangu uende amekuwa akikutafuta.
Vile alisikia nimeenda Nairobi akaniuliza sasa hii ni love gani?
Hadi sasa hii ni
Umeniacha?
Ehe.
Akaniuliza hii ni love gani sasa umeniacha, hukuwa serious, vitu kama hivyo.
Kwa hivyo anasema ni kama alikuwa na jokes tu akikwambia utoke.
Sasa mimi sikuona kama joke sababu aliongea akiwa sana.
Okay. Kwa vile sasa umeileta hapa patanisho, unataka tumuongeleshe murudiane ama unataka namna gani?
Nilitaka umuongeleshe turudiane.
Okay, kwa hivyo wewe uko tayari kurudi kwa ndoa, eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute. Nitakapokupatia nafasi ongea kwa sauti ili tukusikie vizuri, eh?
Sawa.
Haya, na usikate simu tafadhali. Tulia hapo kidogo. Hii ni kesi kidogo, si ndio?
Mm.
Labda kuna mambo mengi. Okay, wacha nimpigie huyo bwana Joseph, anaitwa Joseph Mutwiri.
Please enter your complete PIN number.
Mm.
Hao ni wachanga sana kwa ndoa, miaka 30 na 23 ndio wanaanza anza.
Mm.
Kwa hivyo haya ni mambo ya kawaida, wivu wa kimapenzi lazima wapitie.
Kweli.
Ikiwa mwanadada ni amekubali kurudi, unless kama bibi ni mkora. Unajua pia hawa mabibi wadogo pia ni wakora, anaweza kuambia yuko kwa anti.
Wengine.
Hello.
Bwana Mutwiri,
Yes.
habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi patanisho.
Sasa kuna huyu mrembo anaitwa Lilian Kanjiru. Ametutumia SMS, anasema mlikuwa mmekosana kidogo na anasema angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Mimi huwa amenikosea.
Hakuwa amekukosea?
Ni ile tu ya kutoelewana kidogo.
Kwa sababu anasema alikuwa ameenda sijui salon akapitia kwa anti yake. Sasa ulipompigia ukakasirika kwa sababu labda hukuwa naamini uko kwa anti yake, kisha baadaye mkakosana na
Unajua kitu ni ati aliniambia uongo. Unajua mtu akikwambia ako salon alafu ufike hiyo place ako salon, umtafute kwa hizo salon anasema hapo, alafu umkose, then kutoka hapo ikue saa hiyo sasa ndio anti yake anaingilia hapo, anaanza kusema sijui ako kwa anti yake, wamepatana na anti yake hivi na nukta
Oh, kwa hivyo ulienda ukaangalia hizo salon zote haukumpata.
ya hivyo hivyo kulienda hivyo.
Kisha baadaye ndiye akasema ako salon. Ako nani? Ako kwa anti.
Ako
Lakini si anasema alikupatia simu ongee na anti, lakini haukutaka kuongea na anti.
si unajua si lazima akuwe ni yeye sasa.
Oh, inaweza kuwa ni anti yeyote, mwanadada mwingine. Ah, hapo ndio ulishuku. Oh.
Kwa sababu huwezi sema mara moja mara kwa anti na saa hiyo tu nimekuambia nimefika hapo na uyuko.
Ah, nimekuelewa. Kwa hivyo hapo ndio ukaanza kushuku, eh? Okay, lakini anataka kurudi nyumbani. Hata yuko hapa kwa line. Lilian.
Yes.
Ongea na bwanako tafadhali na ongea kwa sauti.
Sawa. Hello.
Hello.
Mimi nilikuwa nasema
Sawa.
najua nilikukosea nikakuvako, so I'm sorry. Nilitaka turudiane tukae na mtoto vizuri pamoja.
Kwa hivyo it means huko kwa salon.
Nilikuwa kwa salon lakini sasa nikapitia kwa auntie, wewe hukuamini na nilimwambia hata ongee na wewe ukakataa.
Unajua si venye tulikuwa tu hapo kwa salon ndio ulishiki tu mara moja.
Nilikwambia niko kwa salon venye nilimaliziwa sasa nikapita kwa auntie. Wewe sasa hukuamini ukaanza kunitetesha, kuniambia nakupea stress nichukue vitu niende. Sasa ndio nilikuwa nakwambia I'm sorry basi.
Sawa, mimi nilikusamea kitambo.
Okay, nilikwambia basi juu uliniambia niende.
Sawa, nitakukujia tu.
Hello. Nilikwambia sasa utukujie na unitumie pia niende home basi unikujie kwetu.
Si ulikuwa umepata job?
Ama
Sawa, tutaongea hiyo.
si mimi niko kwa dad. Sijapata job namsaidia tu kidogo.
Sawa, tutaongea hiyo.
Okay, kwa hivyo tumekubaliana kwamba Bwana Mutwiri umekubali kwamba umemsamehe mke wako na atarudi nyumbani, eh?
Ni sawa, haina shida yote.
Umemsamehe bila kinyongo yote tena.
Hakuna kabisa.
Mi nilikuwa namwambia nikujie nyumbani sababu yeye aliniambia nitoke niende. Sasa unajua siwezi chukua vitu tena nirudi, anikujie nyumbani kwetu.
Kwani Lilian ulibeba mpaka sufuria ama namna gani? Ulibeba nini na nini?
Hapana, nilibeba tu nguo zangu na za mtoi na nikachukua mtoto nikaenda naye.
Oh, kwa hivyo unasema labda kisheria za kitamaduni anafaa kuja kwenyu nyumbani.
Ongee na mamangu ndo aturuhusu pia yeye tuende.
Okay, Mutwiri hiyo itakuwa sawa?
Sawa, haina shida.
Hiyo haina shida, una shida na hiyo, eh?
Sawa.
Kwa hivyo nafikiri kwamba mambo iko shwari. Mutwiri mtu muungwana, yeye amesema hana shida. Lakini kile ambacho ningependa kuomba Lilian, eh? Kwa sababu nyinyi bado ni wachanga kwa ndoa, eh? Unapo labda taka kufanya jambo fulani, mweleze tu mme wako. Kwa mfano kama ulienda salon lakini ukaamua kupitia kwa auntie, mpige tu umwambie, by the way babe, nimemaliza salon lakini nataka kupitia kwa auntie kidogo, eh? Ili aelewe, eh? Asikuwe na wasiwasi na mambo kama hayo, eh?
Ikiwa mmekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 10 kama Ghost na wengine, basi haina shida. Mkiamua hata unakuja kesho asubuhi, hakuna mtu anakuuliza. Hakuna.
Acha bana Gidi bana. Lazima utaulizwa bana.
Nimetoa tu mfano. Lakini ikiwa bado nyinyi wachanga hivi, bado mnapitia mambo ya kimahusiano na mambo kama hayo, unamwambia. Alafu Bwana Mutwiri,
Eh.
ningeeleza tu pia, ningekueleza pia wewe pia kama mwanaume, unajua hawa wanawake huwa na mashughuli nyingi sana. Kwa hivyo pia usifuate sana. Ukifuata sana utaumia roho bure. Eh? Mara ameingia hapa, mara amepita pale, mara nini, wako na mambo mengi. Eh? Lakini imaanishi kwamba labda anaenda kando ya ndoa na mambo kama hayo. Ikiwa anaenda kando ya ndoa utagundua baadaye. Lakini kama ni mambo madogo madogo, amepita hapa akachukua hii, ameenda kwa kiosk nini, hiyo usifuate fuate sana pia ndugu yangu Bwana Mutwiri. Ni sawa?
Sawa.
Haya, kwa mengi zaidi nitakuwa napatia na jambo nafasi waweze kupatia ushauri, lakini ningeomba Bi Lilian, ambia mme wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Yes.
Twende kazi.
No, be,
Yeah.
mi nakupenda sana. Ndio maana nimesema turudiane tukae na familia pamoja. Yeah, I love you much.
I love you too.
Okay, Bwana Mutwiri, ni wakati wako, ambia mme wako, mke wako maneno matamu tafadhali.
Yeah. I love her.
Mwambie tu Lilian I love you. Kitu kama hiyo tafadhali, mwambie tu.
Lilian, I love you. And I want you in my life always and forever.
Wow. Wow. Lilian umesikia? Lilian umesikia?
Nimesikia, asante.
Roho imetulia sasa?
Saizi niko sawa.
Haya, kwa hivyo baada hapo mpigiane simu ili mmalize hayo mengine tafadhali, eh?
Sawa.
Sawa.
Haya, asanteni, asante sana Mutwiri kwa kuongea na Radio Jambo.
Please enter the number you wish.
Asante sana pia Lilian kwa kuongea na Patanisho.